Naitwa Mohamed Basanga, ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, mkurugenzi wa taasisi ya YEMCO Vikoba, lakini pia mwalimu wa masomo ya ujasiriamali. Leo tumekuwa na semina nzuri sana hapa Kibaha, kwenye semina ambayo imeandaliwa na WIHPAS, na lengo kubwa ilikuwa ni kukutana na wanawake wajasiriamali na ambao wanataka kuwa wajasiriamali kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali yanayohusu maisha yao. Na leo tumewafundisha vitu vifuatavyo. Tumewafundisha jinsi ya kubuni mawazo bora ya biashara, tumewafundisha kujitambua, lakini pia tumewafundisha kutengeneza bidhaa mbalimbali kama shampoo, mafuta ya nazi na sabuni mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwasaidia wanawake kwenda kwenye uchumi wa kati, lakini pia kuendana na Tanzania ya viwanda ili waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kusonga mbele kiuchumi.
Naitwa Hadija Suleimani, natokea Kibaha Kongowe. Hii ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kwenye hii semina. Na hii semina kwa kweli ni nzuri kwa sababu imetusaidia sana sisi akina mama kwanza kujitambua kwamba wewe upo hapa duniani kwa ajili gani? Ni mama, ni mlezi, vile vile una majukumu kadhaa ambayo yanahitajika kwenye familia na kwenye jamii pia.
Kwa majina naitwa Hadija Mgala, ninaishi Kibaha. Mimi ni mshiriki wa semina hii ya ujasiriamali na uchumi. Katika semina hii nimejifunza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kujitambua na kufahamu namna mbalimbali ambazo naweza nikazitumia katika kuboresha biashara yangu. Mimi nikiwa kama mjasiriamali wa miaka mingi, nimekuwa nikifanya biashara au ujasiriamali bila kuwa na elimu yoyote ya ujasiriamali. Kwa hiyo semina hii inanipa fursa ya kuweza kujiendeleza na kuboresha biashara yangu vizuri.
Kwa jina ninaitwa Alia Mohamed Rajani, ni mratibu wa program za kwenye taasisi ya Shia Ithna Asharia WIHPAS, kitengo cha kina mama. Taasisi inalenga kwenye kutoa huduma mbalimbali kwa jamii, na pia katika huduma ambazo tunazingatia sana ni utoaji wa elimu. Katika swala zima la kutoa elimu au kuielimisha jamii, huwa tunawalenga vijana tukiwaona kwamba ni kiungo muhimu sana katika jamii, kwani ni viongozi wa kesho. Lakini pia tunawalenga kina mama tukitambua wao ndio chimbuko cha maadili na pia mafanikio ya jamii.